Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo miezi, arba'atun hurumun, kuna miezi minne, ndio hiyo tulioitaja. Waqad warada, na hakika imekuja, anna sawma yaumin min al-ashhuri al-hurumi, kufunga siku moja tu katika hii miezi mitukufu, yaadilu siyama 30 yauma min ghairiha, inalingana kama kwamba mtu amefunga siku 30 katika miezi mingine. Siku moja kuifunga katika hii miezi minne tulioitaja hii, sawa sawa kama mtu amefunga siku 30 katika miezi mingine. Wasiyamu yaumin min Ramadhan, na kufunga siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yaadilu siyama 30 yauma min al-ashhuri al-hurumi, inafanana na siku 30 katika miezi mitukufu hii. Kwa hivyo tukae na kufahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ndio uko juu kabisa. Siku moja ya mwezi wa Ramadhani sawa sawa na siku 30 katika hii miezi mitukufu minne, na siku moja katika hii miezi mitukufu mtu akifunga inalingana na siku 30 katika miezi mingine. Tayib. Wawarada, pia imekuja katika hadithi anna man sama thalathata ayamin mutatabi'atin, anna man sama thalathata ayamin mutatabi'atan, mwenye kufunga siku tatu zilizofuatana, min shahrin min al-hurm, min shahrin min al-hurmi, katika mwezi ambao katika hii miezi mitukufu hii, Alhamisi waljumati wasabti, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, baadahu Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyo na moto. Mtu akija akafunga siku tatu zenye kufuatana katika hii miezi mitukufu hii, iwe ndani ya mfungo pili au mfungo tatu au Muharram mfungo nne au mwezi wa Rajab, akafunga siku tatu kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Ijumaa na Jumamosi, Mwenyezi Mungu zikafuatana hizi, Mwenyezi Mungu anamweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam, naudhu billahi min dhalik. Tunajilinda na Mwenyezi Mungu kutokana na moto huo. Kisha kuna watu wanawazuia wenzao wasifunge katika hii miezi, wanasema mtu akifunga mwezi mzima atasema Mtume za salama hakufunga. Ndio hoja kubwa hiyo, Mtume hakufunga. Adamul fili laysa bidalili, maanake ukisema kwamba Mtume salama hakufanya sio dalili. Lete dalili hasa Mtume salama akataza wewe usifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, au Mwenyezi Mungu aya hii hapa inasema hakuna. Watu wanakatazana. Alafu miezi mitukufu tushaambiwa kwamba ni sunna mtu kufunga. Sasa mtu ni uwezo wake. Akiwa atasema atafunga siku moja moja, siku mbili mbili, atafunga wiki, atafunga hizo siku tatu zilizotajwa hapa, atafunga mwezi wote wa Rajab au miezi yote mitatu, anasema mimi nafunga. Hiari yake ni thawabu kwamba ni sunna. Sunna kufunga hii miezi mitukufu. Sasa asitokee mtu akatubabaisha akatuambia, oh, Mtume sallam hakufanya. Kutokufanya Mtume sallam haiwi sababu kwamba haifai. Mengi sana Mtume sallam huwa anatuambia kwamba Mtume hakufanya, yeye mengi anayofanya Mtume sallam hakuyafanya. Utamkuta na saa mkononi, Mtume sallam hakuvaa saa. Utamkuta na AC nyumbani kwake, Mtume hakulalia AC. Analala juu ya kitanda, analala kaa kwenye makochi, anasema TV. Yote hayo yeye mtu huyo mkali wa kukataza. Mtume yote hayo hakuyafanya. Sasa tumwambie vipi na sisi kwamba anafanya mambo ya haramu? Lakini sasa tuseme mambo kama wanavyosema wao, lakini tunasema sunna kufunga ndani ya miezi mitukufu. Mtu afunge kwa uwezo wake. Na ndani ya mwezi wa Shabani Mtume sallam akifunga sana kama tutakuja kusikia. Kisha akataja wa minas sunnati, na katika sunna siyamu sittin min Shawwali ala ithri Ramadhan, kufunga siku sita, kufunga zile siku sita ikimalizika tu Ramadhani, kuna Idi mwezi mosi, siku ya pili tu mwezi pili mtu aanze kufunga zile sita Shawwal. Ni sunna azifunge kisha zifuatane, na ikiwa hajafuata pale kufunga mwezi mzima ipo nafasi ya kufunga. Na ndio maana kuna watu wengine huwa kuna Idi pale watu wanaalikana majumbani, basi mtu na awaridhishe wenzake kwamba Leo mwaliko kwa huyu, kesho kwa huyu, katika family watu wanaalikana. Basi mtu asiingie tena kusema mimi nafunga. Uzuri kuwafurahisha familia, yani jamaa zake, mtu utapata thawabu za kuwafurahisha wenzako. Na ile funga ipo mwezi mzima, za sita Shawwal, zile siku sita mwezi mzima upo, utakuja kuzifunga tena. Sunna mtu kwanza afuatishie siku ya kwanza hadi siku ya pili afunge kama alivyofanya Mtume sallam, kisha aende nazo zote pamoja, itakuwa kapata sunna tatu. Kwanza kuifunga ile sita Shawwal, kisha akaanza mwezi pili, kisha akazifuatanisha sunna tatu kazipata. Taudian lahu, yote hii kwa sababu gani kuzifunga siku sita hizi? Kama kwamba mtu anaushindikiza mwezi wa Ramadhani. Taudian lahu, kama kushindikiza na kuwaga, manake kuwaga kwa kusudia hapa taudia manake kuwaga mwezi wa Ramadhani. Taudian manake kuwaga, sio kushindikiza, kuwaga. Wajabaran, na hii sita Shawwal itakuwa kama ni kuunga lilkhalali, kwa kosa, in aradha fihi lisaim, ikiwa limetokea ndani ya saumu ya mwenye kufunga. Lau kuna saumu ndani ya Ramadhani kuna kitu kaharibu, basi hizi sita hizi alizofunga zitakuwa ndio zinaziba mapengo pale. Kama kuhusu swala za faradhi, amali ya mwanzo atakayohesabiwa mtu siku ya Kiyama ni swala. Atahesabiwa swala, ataambiwa haya bwana, mtizameni, malaika watatumwa, tizameni swala yake huyo. Zitatizama swala zake za faradhi, zikiwa zimetimia neema iliyoje. Ikiwa hazijatimia, Mwenyezi Mungu atasema angalieni, je, ana swala za sunna huyu? Ikiwa nazo swala za sunna, atasema haya, zibeni mapengo yaliyopatikana katika swala zake za faradhi. Sasa wale waliokuwa hawataki kusali swala za sunna, basi wajue kwamba akhera kuna mambo hayo. Kama ilivyokuwa katika kitu cha mwanzo chenye kutoka katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni ile nafaka ya mume aliyotoa kumlisha mkewe. Nafaka yale matumizi yale unomlisha mkeo siku ya Kiyama, yale ndio ya mwanzo yanayotupwa kwenye mizani yale. Sasa wale waliokuwa hawajaoa wale maskini, sijui mizani hii itakwenda vipi kwao. Watu waoe ili apate nafasi siku ya Kiyama, mizani yake inaanza kutiwa nafaka aliyokuwa akimlisha mkewe. Tena mtu akawa na mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, ili mradi anawalisha riziki za halali, basi mizani yake itakuwa nzito. Itaonekana mbaya kweli leo nataja idadi ya wake. Lakini mimi ndio nasema ukweli huu. Atakuwa na thawabu nyingi jamaa, na mizani nzito kwenye mizani yake. Haya, kwa hivyo hii sita hii Shawwal, sita tu Shawwal itakuwa ndio kama lau kakosea kitu mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani itaziba mapengo. Kwa hivyo ina umuhimu sita tu Shawwal tuifunge, tusidharau, tuitumie, tuifanye kazi. Na Ramadhani inakuja hii, Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima, atufikishie mwezi huu tuweze kufunga, na ije na sita tu Shawwal tufunge, na ije na Ramadhani nyingine na nyingine, hali ya kuwa tuna nguvu zetu na siha zetu, mpaka ukafika wakati Mwenyezi Mungu atuchukue tuondoke duniani hali ya kuwa ni wema sisi na tumeondoka na thawabu nyingi insha Allah Taala. Alafu akasema wanawafilu jawabirul faraidhi, hizi vitu vya sunna hizi, swala za sunna, saumu za sunna, sadaka hizi za sunna, hija, mtu kisha hija anaenda kuhiji tena, umra ameshafanya mtu anaenda kufanya umra tena. Hivi vyote vitu hivi anasema jawabirul faraidhi, vinaungaunga yale mambo faraidhi mtu alikuwa karibu. Kama umehiji kisha ukaenda hija tena, kama hija ya kwanza kuna kitu lao liharibu, hija ya pili itaunga. Na umra ndio hivyo hivyo, na sadaka, kuna sadaka za faradhi unatoa. Sasa unatoa hizi za sunna hizi zitaunga zile za faradhi kama kuna makosa, na sala hivyo hivyo, na saumu ndio hivyo hivyo. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwali fakaannama sama ad-dahra kulla. Angalia mteremko huu, yule aliyefunga Ramadhani ikisha akafuatishia na kufunga siku sita katika mwezi wa mfungo mosi, kama kwamba amefunga mwaka mzima, kama kwamba amefunga siku nzima, nini mwaka mzima sijui, kama kwamba amefunga mwaka mzima na siku tatu katika mwezi zile tulotajiwa, sio miezi mitukufu tu, hata miezi ya kawaida mtu akifunga siku tatu kama kwamba amefunga mwezi mzima, na ikiwa amefunga mwezi mzima na ikiwa desturi kila mwezi afunga siku tatu, basi kama kwamba amefunga mwaka pia huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu analipa jema moja kwa 10. Ukifunga siku moja kama kwamba umefunga siku 10 katika mwezi, ukifunga siku tatu kama kwamba umefunga mwezi mzima. Ikiwa umefunga mwezi mzima na kila mwezi unafanya hivyo, ina maana wewe mwaka mzima unafunga. Kwa hivyo ni fadhila kubwa hizo.
Na fadhila katika Uislamu, mambo khairi yako mengi kama tunavyosikia hivi. Halafu anasema min alfadhaili, ni katika fadhila saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu, ni mwezi 9 mfungo 3 mwezi 9 mfungo 3, pale ulipo pale mwezi umeandama, mwezi 9 hesabu yako pale ndio ufunge wewe. Sio watu wamesimama Arafa huko ati na wewe ndio huko unafunga kwenu mwezi 8. Funga mwezi 9, hesabu ya kwenu haijahusiana kabisa kwamba wewe ati unawaunga mkono wale kule, hata hujaunga mkono wao mambo, hata kufunga si sunna kama kwa kufunga waliokuwa katika haji. Kwa hivyo sunna ufunge mwezi 9, ndio hiyo siku ya Arafa. Hii siku ina fadhila kubwa, ndio nasema min alfadhaili saumu yaumi Arafa wa huwa yaumul haji, hiyo ndio siku ya haji hiyo. Atasiu mwezi 9 min Dhilhijja, katika mfungo 3. Waqad warada anna sawmahu yukaffiru sanatayn, imekuja katika hadithi ya Mtume sallam kwamba siku hii inafuta madhambi ya miaka miwili. Na hii ni bishara ikiwa Mtume kasema inafuta madhambi ya miaka miwili, mama, ikiwa inajulisha kwamba hii hadithi kwamba mtu anafutwa madhambi ya miaka miwili katika yale ambayo tumepokea kwamba Sheikh Sahib tunasoma kitabu hichi anasema hii ni bishara kwamba mtu ataishi miaka miwili. Itakuwaje atakuwa afutwa madhambi ya miaka miwili mwaka uliopita na huu, kwamba huu mwaka pia na wewe utaishi? Ndio maana yake bishara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadhi bisharatun biaishi sanatain, kwamba mtu ataishi miaka miwili. Naam. Qala ulama, wanazuoni wamesema wa huwa afdalu yawmin yusamu fi sanati baada Ramadhan, hii siku ya Arafa ndio siku iliyokuwa bora zaidi, naam, katika ambayo inafungwa katika mwaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii somo ya Arafa hii ni bora zaidi katika somo za sunna. Wala yustahabu lilhaji, wala haikupendekezwa kwamba ni sunna kusali mtu aliyokuwa na haji an yasumahu, kuifunga, liajli alquwwati ala duai fi almawqifi, ili kwa ajili yeye apate nguvu ya kuweza kusimama pale siku ya kuomba dua kwenye mawqif, kwenye Arafa. Akifunga atakuwa hana nguvu, na pale kwenye Arafa anatakiwa mtu awe na nguvu, aweze kumwomba Mungu sana, alete dhikri sana kadri ya nguvu zake zilizokuwa. Akiwa amefunga atadhoofika. Kwa hivyo si sunna kamwe yeye kufunga, hafungi huyo alhaji. Hii sunna wanafunga watu waliokuwa hawamo ndani ya ibada hii. Walqiyam bilmanasik, na ili aweze kusimama na zile ibada. Wasomu yaumi Ashura, na kufunga siku ya Ashura. Wa huwa al-ashiru min al-Muharram, nayo ni siku ya mwezi 10 katika mfungo 4 mwezi wa Muharram. Waqad warada anna sawmahu yukaffiru sana, imekuja katika hadithi kwamba ukifunga siku hii inafuta madhambi ya mwaka mmoja. Kwa nini hii ikiwa inafuta mwaka mmoja na ile Arafa ikiwa inafuta miaka miwili? Ile kwa sababu imekuja imemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ina fadhila zaidi. Na hii ya Ashura hii ni saumu ilikuwa kutoka nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga hii, akamwambia haya, ilikuwaje? Mbona mnafunga nyinyi hii siku? Akasema sisi tunafunga siku hii kwa sababu tunafunga kwa sababu ya kumshukuru Mungu kuokolewa kwa Musa na Banu Israili. Kwa hivyo akasema basi mimi na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, nikiishi mwakani nitafunga na mwezi 9 ili nipate kuwafariki tu nyinyi, kukhalifiana na nyinyi Mayahudi. Ikawa hakuishi mwaka ule, hakufika. Ikawa ni dalili kwa maneno yake haya kwamba sunna mtu afunge Tasua na Ashura. Kisha mafukaha al-afadhil wakatuambia kwamba bora na mtu pia afunge na mwezi 11, iwe kafunga siku tatu witri, mwezi 9, 10 na 11 katika Muharram. Naam, anasema waqad waradat, imekuja al-ahadithu, hadithi al-kathiratu nyingi, bi annaha ta'dilu siyama ad-dahri, inalingana kama mtu kafunga mwaka. Hii nimeruka. Naam, waqad warada anna sawma yukaffiru sana. Alafu anasema min almutaakkadi, na katika ambazo zimetiliwa mikazo, Almustahabu, inakupendekezwa, min siyami, katika funga, siyamu thalathati ayami min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Waqad waradat alahadithu alkathira, na hakika zimekuja hadithi nyingi, biannaha tadilu siyama dahri, kwamba kufunga siku tatu katika kila mwezi inalingana kama mtu kafunga mwaka, kama vile nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo utafunga kila siku tatu ndani ya mwezi, itakuwa kama umefunga mwezi mzima, siku moja kwa 10, na kila mwezi kwa unafunga siku tatu, basi kama mtu kamfunga mwaka, kama mtu amefunga mwaka. Wa in taharra biha as-saimu al-ayyam al-bid kana afdala wa ahsana. Wa in taharra biha as-saimu al-ayyam al-bidha kana afdala wa ahsana. Akijipotolea maana yake akafanya jitihada mwenye kufunga kwa hizi siku tatu hizi, akawa anazifunga katika zile siku nyeupe, mwezi 13, 14 na 15, kana afdala wa ahsana, itakuwa ni bora zaidi na itakuwa zuri zaidi. Hizi siku tatu zipange katika hizi ayyamul bidhi, siku nyeupe, mwezi 13, 14 na 15. Na hizi ayyamul bidhi hizi hapa kidogo nazindua, zinakuja kutokea katika mfungo tatu. Mfungo tatu kuna Idi ile mwezi 10, kisha kuna mwezi 11, 12, 13, siku nne zaidi hizi. Sikukuu ya kwanza ni mwezi 10. Hizi siku tatu zilizobakia zinaitwa ayamu tashriqi, siku za miskita. Ayamu tashriqi, siku za miskita. Miskita nini? Miskita ni ile nyama iliyonaanikwa ile. Wakati huo hakuna mafriji, hakuna mafriza, nyama zinakatwa zile zinakatwa katika haram, Mina zile, kisha zinaanikwa zile nyama zile zinaitwa miskita. Hizi siku tatu hizi, mwezi 11, 12, 13. Hizi mwezi 11, 12, 13, hii siku ya mwisho hii ya mwezi 13, hizi siku hizi haramu zote nne kufunga mtu. Hizi siku hizi zote haramu. Ile siku ya Idi mwezi 10, mwezi 11, 12, 13, hizi ayamu tashriq hizi haramu kuzifunga hizi. Sasa huu mwezi 13 huu, kuna watu wana desturi ya kufunga siku ayyamul bidhi, siku nyeupe hizi, mwezi 13, 14, 15. Hii siku hii watu wengi wanajingikiwa nayo. Ikiwa mtu ana urada kufunga siku mwezi 13, asije akaifunga siku hii katika mwezi 13, katika mfungo tatu ambayo ni siku ya mwisho ya sikukuu hii, ni haramu kuifunga hii. Asije akaona mimi ndo nafunga siku zangu zile kila mwezi, mwezi 13 akaanza kuifunga, ni haramu. Nishamwona mtu mimi amefunga hii hapa kwetu, tukawa na shughuli, pakafanyika shughuli, pakatolewa vyakula pale, pakatolewa vikombe vya kahawa na chai. Nikamwona hali, mbona huli wewe? Ananiambia mimi nimefunga. Umefunga nini leo? Tena ilianguka, ilikuwa sijui imeangukia pia na siku ya Alhamisi, lakini pia ilikuwa mwezi 13. Unafunga nini? Mimi nimefunga sijui Alhamisi, sijui pia ni siku. Nikamwambia hapana, leo ni siku ya mwisho, haiwezekani ufunge wewe, haramu kula. Alikataa kula. Kwa hivyo tuzinduane majumbani. Hizi siku, hii siku moja hii imekalia kimtego sana ya ayyamul bidhi katika mwezi wa mfungo tatu. Naam. Li'annahu warada ani nabii alayhi salatu wasalam, kwa kuwa imekuja kwa Mtume sallama, annahu kana la yatruku siyama al-ayyami al-bidhi fi hadarin wala safarin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawachi kufunga hizi siku za nyeupe hizi mwezi 13, 14, 15 ayyamul bidhi, ikiwa yuko mjini, akiwa yuko safarini, anazifunga siku hizi. Wa hiya thalitha, athalith ashara warabi ashara wal khamis ashara, naye ni mwezi 13, 14 na 15 min ashahri, katika kila mwezi. Wa in sama hadhihi thalatha min ghairi albidhi fala basa, mtu akizifunga hizi siku tatu lakini katika mwezi uliokuwa sio katika hizi siku nyeupe, sio katika mwezi 13, 14, 15, hakuna ubaya pia, atakuwa amepata hizi siku tatu ambazo zitakuwa zimelingana kama amefunga mwaka, ikiwa atafunga kila mwezi. Anasema fala basa, hakuna ubaya, illa annaha aula, isipokuwa kwamba kuzifunga katika ayyamul bidhi itakuwa ni bora zaidi, atapata fadhila za ayyamul bidhi na fadhila hizo ambazo za kufunga kila siku tatu ndani ya mwezi. Wakadhalika na vile vile idha sama hadhihi thalatha mufarraqa, pia hizi tatu akizifunga hali ya kuzipambanua, akahajazifunga zote kwa pamoja, kafunga Jumatatu kisha akafunga Ijumaa, akafunga na Alhamisi kisha Ijumaa, au Jumatatu akapitisha Jumanne, Jumatano akafunga, akawacha Alhamisi akafunga Ijumaa, pia inawezekana atakapata fadhila, amepata fadhila. Wala yambaghi, na haitakikani le. Basi nafikiri hichi ni kituo kizuri hapa cha kuondokea.
Tutaondokea nacho kesho inshallah taala. Kesho tutaendelea nayo darasa inshallah taala mpaka mwezi uandame, na mwezi ukiandama inshallah taala, tukiwa tuko hai na uzima na afya, tutakuwa na darasa mbili. Darasa ya kwanza wakati wa adhuhuri kwa saa za kwetu Afrika Mashariki, saa 7:30 mpaka saa 8. Darasa hiyo itakwenda kwa muda wa nusu saa tu. Darasa mchana itakwenda kwa muda wa nusu saa. Darasa ya tutaizungumzia somo, lakini sio katika kitabu hichi cha Al-Imam Haddadi, ni katika kitabu kingine. Kina mambo mazuri zaidi, kina faida nzuri zaidi, na kuna mambo ambayo tutakuwa na haja kutaka kuyajua insha Allah taala. Na alasiri tutakuwa na darasa ya tafsiri, tutaanza insha Allah taala Suratul Kahfi, na wakati ni saa 10:30 wakati wa kwetu hapa, na tutakuwa na khitma, tutaisoma khitma, tutafuata nidhamu hii hii iliyokuwa ikiendeshwa hapa Msikiti Gofu insha Allah taala. Tutasoma khitma na mtu kokote pale alipo naye asome, atakuwa kahudhurisha na yeye pakihitimishwa hapa wataingia watu wake, na hawa mabwana waliotokea majambo haya, na wao ndio walengwa zaidi, na kila aliyokuwa akihudhuria darasa hii ndani ya msikiti huu, na yeye alikuwa akishatangulia mbele haki, zitamfikia thawabu hizo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye khairi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma asrif anna su'a ma shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina shara ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma ya alima bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahiqna bi'ayni inayatika haythuma kunna. Ya aziman yurja likulli azimin kullu amrin azimin qad ahata bina yazul bihaqika ya azim ya azim ya azim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo mvua imetulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma barik fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.